Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ambaye najua wewe ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa HBTV na mfuatiliaji wa update ambazo zimekuwa zikijitokeza mitandaoni, basi nikwambie kwamba hii ni update ambayo imejitokeza dakika chache tu ambazo zimepita, na of course ni moja kati ya update ambazo zimeweza kuzua taharuki kwa sababu zimekuja kama sehemu ya majibu ya kile ambacho BABALEVO alikitupa dongoni siku ya jana.
Na ni mtangazaji wa Clouds ameamua kumjibu BABALEVO.
Yeah, ameamua kufunguka na kuonesha ni kwa namna gani ambavyo hajapendezwa. Na kabla Mwana HAS_BILLION sijakupeleka straight kwa huyu mrembo, nikwambie tu ya kwamba jana BABALEVO alikuwa na exclusive interview, lakini pia alikuwa na place kwa sababu alikuwa anapokea ubalozi.
Yep.
Na wakati anapokea ubalozi siku ya jana, kuna mambo mengi sana yalijitokeza, maswali mengi sana aliulizwa. Na moja kati ya maswali ambayo aliweza kuulizwa ilikuwa ni kuhusiana na vipi ugomvi wako na mrembo Hamisa Mobetto na Fred Vunjabei, ama mrembo Misa ambaye unamuita Misa pamoja na Fred Vunjabei umeishia wapi? Nini chanzo? Kwa nini mrumbane? Na tunajua kwamba tajiri huaga hanuniwi.
Hanuniwi.
Tajiri huwa siku zote akiongea ameongea,
Utamnunaje tajiri?
utashindwa kulisha watoto. So ilikuwa ni moja kati ya vita ambavyo vilijitokeza kwa siku ya jana. Sasa BABALEVO aliweza kufunguka na kutoa sababu zake za msingi kabisa, akasema kwamba jamani, naomba kabisa muweze kuelewa ya kwamba mimi ni sehemu ya watu ambao kiukweli kabisa kwenye maisha yangu siwezi kugombana na mtu bila kuwa na sababu za msingi.
Okay.
Ukiona nagombana na mtu basi kuna sababu za msingi, aidha ameyakoroga ama ameweza kufanya tu kitu ambacho kimesababisha sisi tupishane. So BABALEVO akawa amesema ninapokuwa ninaweza kuongea kile ambacho mnaona nakiongea ni kwa sababu labda nimechokozwa ama kuna shida ambayo imejitokeza. Na aliweka wazi kabisa, mimi na Fred Vunjabei tumeweza kukorofishana, na mimi waga sipendi dharau. Yaani mtu ukiwa unaniletea dharau mimi nakuwa sipendi. Na alichokiongea aliweza kuweka wazi kabisa, akasema Fred Vunjabei amenikosea, nimempigia tuongee masuala ya biashara, yeye anaenda kutangaza tena kwa dharau, anampa simu mwanamke, mwanamke akapokea simu wakati ni biashara, ni kazi ambazo tunazizungumza kwa siri.
Amemkosea. Oh.
Sasa kulikuwa kuna maswali mengi, amempigia simu usiku wa manane, simu ikapokelewa na mrembo.
Yep.
Watu wakawa wanajiuliza, nini tena hii? Huyu mrembo alikuwa anafanya nini na Freddy? Maswali yakawa ni mengi sana. Kuna tetesi kwamba Freddy pia yuko vizuri kwenye swala la warembo, lakini hakuna aliyewahi kuconfirm. Lakini pia Fred Vunjabei hajawahi kuweka wazi. Kwa hiyo hatuwezi kuconfirm kitu ambacho hakiko wazi kwa 100%. Lakini ile simu ya usiku, kwa nini apokee mrembo?
Ukiwa na hera, ukiwa tajiri. Au
Walikuwa na kikao kidogo, ndiye walikuwa na kikao majira ya usiku wa manane, kwa sababu inasemekana ilikuwa ni saa 8 za usiku.
Kuna kikao kwa kinaendelea.
Kazi kidogo zilikuwa ni mingi mingi za biashara.
Za biashara.
So inasemekana huyo mrembo akawa amepokea hiyo simu, na mara baada ya kuweza kuipokea hiyo simu, jamaa akakasirika, akasema hii ni dharau, biashara anapokea mrembo usiku.
Dharau.
So akawa hajaridhika kabisa na kile ambacho kilikuwa kimeongelewa. Na what next ilikuwa ni yeye kuweza kumind, akasema wamekoseana. Kwa hiyo kilichojitokeza ni kwamba mara baada ya kuweza kumtaja huyu mrembo amereact akasema tunaoneana, huwezi ukanifanya nionekane kwamba napokea simu majira ya usiku na simu ya mwanaume, kwamba mimi nilikuwa nafanya nini na yeye majira ya usiku. Kuna mambo mengi yanaweza kawa yanafanyika, labda vikao vya ndani ama vikao binafsi vya biashara.
Za biashara.
Ndio maana kaandika ujumbe mrefu kidogo Mwana HAS_BILLION ambao tunahitaji pia uweze kufahamu, na of course namwachia mrembo wangu hapo akusomee usikilize mwanzo hadi mwisho, na naomba uende slow kabisa mtaelewa.
Okay. Tira bana ameamua kumjibu BABALEVO kumwambia kwamba BABALEVO, umenikosea sana kunitaja kwenye mambo yako.
Hii imeleta taharuki kwa familia yangu na watu ambao nafanya nao kazi. Unnecessary. Mimi naamini uongo usiopigwa hubadilika kuwa ukweli. Hivyo lazima niseme yafuatayo. Akaanza kwa kuandika namba 1. Mara ya mwisho namuona BABALEVO ni mwaka jana, alikuja Clouds na sijawahi kumuona wala kuongea naye kwa simu mpaka leo. Akaja namba 2, Fred Vunjabei, namfahamu na namuomba interview mara kadhaa kwa simu, lakini sijawahi kuonana naye toka event yake na Alikiba mwaka jana.
Okay.
Hakuishia hapo, akaendelea namba 3, ifahamike kuwa sijawahi kumjibu mtu yeyote vibaya, awe ni BABALEVO au yeyote yule, iwe kwa simu au kwa kawaida.
Yeah.
Akamalizia kwa kusema hivi, nitamtaka BABALEVO akanushe kwa umma alichokisema au la, atathibitisha polisi. Sipendi kulumbana na sihitaji kufika mbali.
Mambo yamekuwa ni mazito kidogo. Yeah,
Hayo ni maneno ya mlembo Tira.
it's nice. Yeah, Tira, kwanza kitendo cha kusema kwamba hajawahi kuwa na ukaribu na Freddy. Na BABALEVO amesema kwamba simu alipokea mrembo Tira inaleta mkanganyiko.
Na hapo Tira anakuambia kwamba mara ya mwisho kuongea na Freddy, na huwa anamuomba Freddy interview mara kadhaa, na ni kwa njia ya simu. Hajawahi sio kuonana.
Yeah, sio kuonana.
Na mara ya mwisho kuonana na Freddy ni kwenye event ya Alikiba.
Na amesema pia mara ya mwisho kumuona BABALEVO ni mwaka jana alipokuwa ameenda Clouds. Kwa hiyo manake hawajaonana, huu ni mwezi wa 3
Na wala hajawahi kuongea tena tangu.
tangu hapo. Lakini pia kinachoumiza zaidi ni kitendo cha Tira kusema kwamba pia Freddy namfahamu na namuomba interview mara kadhaa kwa simu, lakini sijawahi kumuona toka event yake na Alikiba mwaka jana. Kwa pia ana muda zaidi ya miezi 3 bila kumuona Freddy Vunjabei.
Yep.
Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo hili linaonyesha kabisa kwa asilimia kubwa juu ya kile ambacho kinaendelea, ya kwamba huenda BABALEVO akawa labda amevuka mipaka, kwa sababu
Au kuna mkanganyiko unaendelea kati yao.
ama kuna Tira tena mwingine anaitwa Tira, maybe you never know, unajua
Oh, kama Misa aliitwa Misa lakini akakanusha.
kama Misa aliitwa BABALEVO fundi majumba, msemaji mwenyewe KA Chawa Pro Max, ana majina mengi sana, B Levo, B BABALEVO, nakubali.
Yote yake.
Kazi yetu ni kukuweka karibia na kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION. Of course hakuna swali ambayo itakupita iwapo tu itakuwa imejitokeza. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.